Bwana, tunaosema kwa mtoto mfanya biashara tujidanganye jamani. Gari hii hapa nimeiona mwenyewe kwa macho yangu. Kajala One, Kajala One jamani, Kajala One. Na mwenyewe huyu hapo kwenye gari. Naambieni tutafute hela. Acha kuongea ongea, tafuteni hela, tafuteni hela, tafuteni hela. Huyu mtoto ana hela, tutafute hela. Na Toyota yangu hii hapa. Toyota ya mke wangu mimi ipo hapa. Gari za Kajala zile zimekaa pale pembeni. Tutafute hela. Oya, asisikie mwenyewe, asisikie. Mungu wangu, Mungu wangu. Bwana, nilikuwa naichukulia poa hii picha kubwa. Alafu maeneo iliyokaa ukiingia ndani ya nyumba lazima uione. Ndugu yetu au karogwa. Haya ni mapenzi. Mzika hapa na nimfundishe mambo, lakini nilichokifuata hapa. Wewe utakayesema nimefuata kodi, nachukua kodi kweli. Wewe unasema nimefuata kodi, nachukua kweli kodi. Navuta mambo yaende na familia, kwa navuta zangu kodi ndugu yangu, nimekuzie kodi mkasri. Na ndevu zangu.
Nikuletee maji au soda? Nikuletee maji au
Niletee bwana, mimi niletee maji na soda vote kwa pamoja. Zuena! Sister Zuena anakuja, Sister Zuena. Nimekuja kuvuta. Hiyo kwambie nimekuja kuvuta. Sasa wewe kana ndevu zako huko unapiga piga kelele, unatumia akili tajiri unaongea naye vipi? Nimekuja kuongea naye kiutu uzima. Usitumie nguvu kuita unajua unafanya nini? Mimi ndio nishafika hapa saa hizi. Kama hivi unaona nilivyoviva.
MWIJAKU.
Bwana mazoezi, unataka kuniumiza mimi sasa mazoezi ya umeona? Yaani nifanye mazoezi nini mwanangu? Nitaingia jimu. Nitaingia jimu. Bwana ndio hivyo kama mkijua. Pumzika zangu kidogo. Maisha ndio haya haya. Tofauti kati ya MWIJAKU na vipenzi vya Watanzania wengine ndio hii. Kwa nipo zangu nimepumzika hapa. Chi! Raha mustarehe. Naondoka vizuri. Bwana hapa navuta. Niwaambie kabisa nimekuja kwa ndugu yangu, saiba wangu navuta. Niache. Bwana nikushukuru sana. Nipe simu yangu.
Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC MWIJAKU ameweza bwana hapa kuposti video tofauti tofauti ambazo zinamuonesha bwana akiwa pale kwa Harmonize na ameweza kuelezea pia vitu ambavyo amevikuta pale ambavyo vinamhusu Kajala Masanja. Kwa sababu toka jana niweza kukuletea video, sasa ameendelea pia kuposti video tofauti tofauti ambazo zinamuonesha akituonesha magari ambayo Kajala Masanja aliweza kununuliwa na Harmonize. Kuna range pale ameweza kuionyesha kwamba bwana si rongorongo kama ambavyo watu wanadhani. Ni kweli kabisa Harmonize kanunua gari, lakini vile vile picha za Kajala na Harmonize wakiwa kwa pamoja mle ndani zimetapakaa kila kona. Harmonize akaweza kuzibandika ukutani. Jamani, mimi ni somo ongeaje sana, tuangalie hapo video alafu tuangalie MWIJAKU kasema nini. So MWIJAKU bwana, baada ya kupost hizo video amekuja kusema kwamba Waefeso 4 mstari wa 2 anasema kwamba muwe wanyenyekevu, wapole, wenye subira, mkivumiliana ninyi kwa ninyi katika upendo. Anasema kwamba wenye upendo wamebarikiwa kama Makonde Harmonize. Huyu hapa tajiri hana mbwembwe mbwembwe. Anasema kwamba magari yote, kadi zote majina yake Harmonize na Kajala. Huyu mwingine anasema kwamba ila kweli, maana hata chuo wanajionesha onesha ni watu wa longboard, ila sie tumepoa tu. Kwamba ila hata chuo watu wanaojionesha onyesha ni watu wa longboard. Umeingia sasa kwamba wasoma comment, naombeni mniunganishe. Kwa sababu kwamba Konde Boy ni level nyingine bwana, hana mbwembwe nyingi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba atakuwa na mbwembwe kwa gari ambazo kuna msanii, kwa gari ambazo kuna msanii yeye anatumia mabodyguard wake. Sijui maana gani. Okay, kwamba atakuwa na mbwembwe kwa gari ambazo kuna msanii yeye wanatumia mabodyguard wake. Kwa sababu kwamba yeye hela kwamba wenye hela hawajionyeshi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba msanii mkubwa anatakiwa kuwa na magari ya kipekee, sio hayo kila mtu anayo, mpaka Wasukuma wa Kariakoo wanayo tena ya mwaka 2021. Yasa kwamba yani hayo magari ya msanii wa MWIJAKU kule kwa Diamond Platnumz wanatumia mabodyguard zake. Kwa sasa kwamba acha uboya wewe, angalia mastaa wote wakubwa kama utawaona wana meneja. Kwamba angalia mastaa wote wakubwa kama utawaona wana meneja. Hayo hayo magari walishabaki na ya wafanyakazi, biashara tu. Huyu sijui maana gani ameandika kidogo. Ongea sasa kwamba sasa makasiriko ya nini? Ukweli unawauma eh? Hata sisi matusi tunayajua, ila siwezi kumtukana mtu ambaye simjui. Kwa sasa kwamba sasa si atoe hiyo crown hapo, inamchafulia parking yake. Anasema wanaume wanasukuma ndinga za kupanda, si crown anaingia ameinama kama choo cha kijijini. Kwa sababu kwamba kilichomuokoa bado twajua tu WCB hiyo, hata yeye huwa apingi. Anasema kwamba kuhongwa hongwa mademu. Umejaa sasa kwamba ni kweli kabisa MWIJAKU akili huna wewe. Hiyo gari mmekodi na kuandika KAJALA. Asiyejua ni nani? Mimi nimeacha kazi ya bustani humo ndani juzi na bosi alishasema amekodi hiyo gari. So hapa anadai kwamba alikuwa anafanya kazi kwa HARMONIZE mule na ameacha juzi, na anasema kwamba bosi wake ambaye ni HARMONIZE alimwambia gari amekodi. Huyu hapa MWIJAKU pia akaja akaandika kwenye picha kwenye video nyingine kwamba kumbe mfuga madevu na midevu yake kama stili waya alitaka yeye ndo awekwe hapa kwenye ukuta. Anasema je, ni kurogwa kweli? Ni kwamba je, ni kweli karogwa? Aliye karibu na HARMONIZE ampo kwenye simu please. Kwa sababu kwamba ofa matangazo leo sawa na bure kabisa. Okay. Kwa sababu kwamba pumbavu wewe, katafuta ugali, huyo tembo hana nyota ya kupendwa. Kwa sababu kwamba wanaomkubali HARMONIZE nipe like yenu hapa. Kwa sababu kwamba mwenzenu kwa sababu kwamba bato ya Msukuma anasema kwamba Msukuma karudi Mwanza. Mwingine sasa kwamba ila HARMONIZE bwana unaopiga mwingi. Kwa sababu kwamba sasa awekwe yeye kama nani na ili uweje, au huyu mwenye ndevu kama stili waya atakuwa kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi kaka, huo unajisikia vizuri kweli kweli kuwataja wasanii bora Tanzania na Afrika Mashariki vibaya tu. Huyu mwingine anasema kwamba mwenye kujua hiko kinanda ni techniques ngapi basi anijulishe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ina maana mandevu ndio ali kwa sababu kwamba wewe jamaa una shobo sana, ila ushauri punguza mdomo mdomo, pengine utakuja kupata hata usemaji wa serikali, ila kwa hivyo utasubiri sana brother, kwa sababu unaongea ongea sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.